Unakuwa mtu mbaya. So jaribu kuwa na makini kabla utamke neno, pima, kwa sababu neno lako moja laweza haribu nchi. Mfano mmoja tumalizie, Somalia iko wapi? Ni viongozi wabaya wa dini na wanasiasa walipanda maneno mabaya kwa wananchi wa Somalia, ikaisha. Mfano wake Rwanda, tumekuja Burundi, tumekuja Syria, sasa Gaza. Yote ni maneno mabaya yanapandwa kwa wananchi, yanavuruga amani ya nchi nzima na maafa. Tanzania mna bahati kubwa kwamba Mama Samia amefanya Tanzania ina amani ya kudumu. Kwa hivyo msipande maneno mabaya katika vifua vya Tanzania mka nchi yenu kama Gaza leo hii, Syria, Iraq, Somalia na kwengineko. Nikimalizia na salamu sampuli tatu. Salamu kwanza zinatoka kwa wafuasi wa Kemnak nchini Kenya, wamesema niwaambie zingatieni amani. Salamu za pili ni kwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuliongea jana kwa simu, nikamwambia naja kwa kongamano hili, akasema ambia wao wazingatie amani, wasiharibu Tanzania. Na Tanzania ni uti wa mgongo wa amani wa East Africa yote. Mkiharibu hapa Tanzania, Kenya imeharibika, Uganda imeharibika, Rwanda, Burundi, huu uti wa mgongo. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga amesema niwaambie msiharibu Tanzania, mtaharibu Afrika yote. Salamu za tatu za mwisho ni kwa mufti wetu wa Kenya. Ametamani kuja hapa lakini amepata udhuru. Sheikh Khamis Mshale Khamis Ashirazi amesema pia niwaambie zingatieni mambo ya amani, musiharibu Tanzania. Mwisho nitake radhi kwa Gen Z wetu wa Kenya. Gen Z wako sampuli mbili kule kwetu. Kuna Gen Z wa amani na heshima, wataandamana, hawavunji duka, hawachomi gari la mtu, hawapigi mtu. Alafu kuna hired Gen Z, kuna Gen Z wa kukodishwa. Hata wale Gen Z na wazuri wa heshima wakiandamana kwa amani huenda kuwavuruga. Ndio walikuja hapa wale Gen Z ambao hawana maadili mema. Kutukanwa Rais Samia Suluhu si mwa Kenya tumelaani vikali sana. Na mimi mwenyewe kama rais wa baraza nilitoa taarifa rasmi nikamtumia daktari akaileta huku. Mama Samia Suluhu ni rais ambaye ni mpole na hana maneno na mtu yoyote. Mimi leo ingekuwa kwa Mama Samia Suluhu ni mtoto mdogo kwa mfano, nende mahali wampigana, nitamchapole mwingine kwanza. Tunajua mama hana uchokozi. Kwa hivyo mama iheshimiwe kama rais wa nchi hii, ni mama yetu sote, na kumkosesha Mama Samia Suluhu ni kukosea watu wote wa dini, maana mama is everything. Bila mama hakuna dunia.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.